Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari za saa. Mimi ni Juma Kapalatu. Wizara ya Maliasili na Utalii kwa hiko katika mkakati wa kuboresha zaidi sera ya misitu kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi na kuhakikisha sera hiyo sio tu inajikita katika kuhifadhi misitu bali iwe na mchango katika maendeleo ya uchumi wa viwanda na kutumia misitu kama chanzo cha utalii.
Mkakati ambao utachochea viwanda ambavyo vinatumia kwa ufanisi zaidi malighafi kutokana na misitu. Tunafahamu sasa hivi tuna upotevu mkubwa sana wa viwanda vyetu vinapoteza zile chenga chenga baada ya kutoa mbao. Wakati mwingine hakuna ufanisi mkubwa sana wa kukata mbao na kuhakikisha kwamba kila kipande cha mti kinatumika. Kutakuwa na msukumo mkubwa sana wa kuwezesha kwa namna mbalimbali kuwa na viwanda hapa nchini ambavyo vitakuwa vinatumia kwa ufanisi mkubwa malighafi yote ili mti mzima uweze kutumika, sio kwa ajili ya mbao tu, lakini tuweze kutengeneza vitu vingine kutokana na zile chenga chenga. Na hiyo teknolojia sasa hivi ipo. Tulizungumza uwezekano wa kualika sekta binafsi kufanya ziara China kwa ajili ya kwenda kuangalia mashine ambazo zipo sasa hivi. Mipango hiyo inaendelea, itakapokamilika tutatangaza na tutawalika, watakuja. Wengi wameonyesha utayarifu wa kujilipia kwa ajili ya kwenda.
Zaidi ya watoto milioni 8 nchini wanatarajiwa kupatiwa chanjo ya surua rubela kupitia kampeni ya uhamasishaji wa chanjo hiyo inayofanywa na Lions Club kwa kushirikiana na Wizara ya Afya inayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 26 hadi 30 mwezi huu, ikiwa ni katika hatua ya kuwakinga watoto na ugonjwa huo.
Tuko kwenye mkakati wa kidunia wa kuhakikisha kwamba hatuna ugonjwa wa surua rubela duniani, na pia tuko kwenye mkakati wa kutokomeza kabisa ugonjwa wa polio ili kupunguza ulemavu duniani. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo nchi imeweka kuwakinga wananchi wake ili wasipate magonjwa hayo. Tunapofanya kampeni tunaenda wananchi wengi zaidi. Tunawalenga wale ambao hawakukamilisha ratiba ya chanjo ili waweze kupata chanjo hii, lakini kuhamasisha ili waendelee kukamilisha ratiba ya chanjo.
Mwaka 2014 tulifanya hii kazi tena pamoja na wizara na tukapata success rate ya 95%. Kwa hivyo wito ulivyotolewa kwamba kuna hii mpango tena wa mwaka huu, tukasema kwamba tuombe tushirikiane pamoja. Kwa hivyo wito ni kwamba kwa sababu tunatoa huduma, naona afya ni muhimu sana.
Neno langu ni kwamba tunaomba wananchi msisikie mambo yanayosemwa mitaani au nini, au kama kuna swali tafadhali, kuna viongozi, kuna professionals ambao wanajua, waulize, watawaelekeza. Lakini lazima tuwakinge watoto wetu na tuhakikishe wamepewa hiyo vaccination ili tuweze kujenga taifa nzuri na yenye watu ambao wako salama.
Na baada ya timu za Yanga na Azam zinazowakilisha taifa katika michuano ya kimataifa kutofanya vizuri katika michezo yake ya awali, baadhi ya wadau wa soka wameonyesha kutokuwa na imani na timu hizo kufanya vizuri katika mechi za marudiano watakapokutana huko ugenini.
Mchezo mimi mwenyewe mshabiki wa Simba, lakini kwa kweli haya matokeo hayajatupendeza na sidhani kama kweli yani wataenda kuwakilisha vizuri wanakoenda, lakini tusikate tamaa, labda pengine mpira dakika 90 chochote kinaweza kikatokea.
Wanaenda sasa ugenini, neno lako unawaambia nini? Kwa sababu mechi zao zote za pili wanacheza ugenini.
Mimi kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi ningewashauri wasahau matokeo waliyopata hapa nyumbani, wakapambane na wapate ushindi ili kuwakilisha nchi na kusonga mbele.
Ugenini ni ugenini tu, lakini nyumbani kama nani, lakini ugenini watashindwa.
Okay. Neno lako sasa kwa timu za Tanzania kutokutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani unawaambia nini?
Mimi nawapa tu ushauri watumie uwanja wa nyumbani vizuri.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Kumekucha Kishindo ndicho kinafuata muda mfupi ujao.